Naam dada, habari?
Salama,
Vipi hali ya huko nyumbani?
salama tu.
Mnaendeleaje na majukumu ya familia?
Endelea vizuri.
Ndiyo, ndiyo. Okay, mi nadhani wewe ni mara ya kwanza leo kuja kupima hapa tokea ulivyochukua dawa ya T.R.Msigwa ambayo ilitoka kwa ofa, na kilichokufanya uchelewe kuitumia ile dawa kulingana na taarifa ambayo ulitoa, ulikuwa unamuuguza mamako.
Ndiyo, sawa, ndiyo,
Na kwanza mimi nikushukuru kwa kuitika wito wangu,
sawa,
lakini pia nashukuru kwa ufuatiliaji wa dawa ambao umeichukua hapa kwa ajili ya matumizi.
ndiyo,
Hilo pia nikushukuru.
asante.
Vipi hali ya afya yako toka ulipoanza kutumia tiba ya T.R.Msigwa?
Naendelea vizuri toka nimeanza kukimbia nikawa najisikia nina nguvu fulani. Kwa hiyo nikawa naona tu yani niko vizuri.
Mabadiliko ya awali kabla hujaanza kutumia dawa ya Dr. Msigwa, vitu gani zaidi vilivyokuwa vinakusibu wakati umeanza kutumia karanga?
Wakati mwingine unakosa hamu ya kula.
Ongeza tu sauti na amani.
Wakati mwingine unakosa hamu ya kula. Lakini nilipoanza kutumia hii dawa nikawa na hamu ya kula sana.
Kwa hiyo kwanza wakati unaitumia, unaanza kutumia karanga, kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinakuathiri kwamba ulikuwa unapoteza hamu ya kula.
Kwa hiyo wakati mwingine unakosa hamu ya kula.
Unakosa hamu ya kula, na kipi kingine labda ambacho kilikuwa kinakusibu zaidi?
Ni ile tu changamoto kwamba unakuwa yani ukifika muda wa kunywa dawa kwa unawaza kwamba lazima saa hiyo ukifika ukanywe dawa. Unapochelewa inakuwa ni kikwazo.
I see. Kwa hiyo ulivyoanza kutumia dawa ya Msigwa, kuna changamoto yote ambayo ulianza kukutana nayo?
Hapana, hakuna changamoto niliyokutana nayo.
Hakuna changamoto ambayo ulianza kukutana nayo. Kwa hiyo tokea umeanza kutumia dawa ya Msigwa mpaka sasa hivi afya yako ipo vizuri na hakuna changamoto yoyote ambayo ulikutana nayo labda au ilikupata mara baada ya kuanza kutumia hii dawa?
Sina changamoto yoyote niliyo, hakuna changamoto yoyote niliyopata.
Hakuna. Okay, sawa sawa. Basi mimi nikushukuru.